Mbunge wa jimbo la Ngara Mheshimiwa Ndaisaba George Ruholo agawa miche ya kahawa bure kwa wananchi wa kata zote wilayani Ngara mkoani Kagera. Mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa sana katika zoezi la uchukuaji wa miche ya kahawa, jambo ambalo limetia hamasa zaidi kwenye uwekezaji wa kilimo cha kahawa kwa wananchi wilayani Ngara. Akizungumza na wananchi, mbunge wa jimbo la Ngara Mheshimiwa Ndaisaba George Ruholo katika zoezi hilo amewaomba wananchi na kusisitiza kuweka jitihada kwenye kuitunza, kusimamia na kuijali miche hiyo ili kunufaika vilivyo na zao la kahawa.
Haiwezekani. Kila utakapolala ukasikia mwilini mwako, watu wakimaliza sabato, wasabato si wapo? Ukimaliza sabato kimbilia shambani. Ukitoka msikitini nenda shambani. Mtaji wako ulionao ni nguvu zilizoko kwenye mwili wako, zitumie ili zikuletee tija. Baada ya miaka 3 uanze kutumia na nguvu za watu wengine, uanze kuiga mapaga ziko, kwa sababu baada ya miaka 3 utakuwa na uwezo wa kuweza kuajiri watu watafanya kazi yako. CCM oye! Kazi ya Mama Samia ameimaliza. Amenituma Mama Samia niwaletee salamu hizi kwamba yeye kazi amemaliza, kazi imebaki kwenu. Na mimi nitakuwa natoa taarifa mpaka bungeni za takwimu kwamba tulipewa miche milioni 1. Ndio maana tumeanza kikao cha ndani na wataalamu. Kati ya miche milioni 1, miche 800,000 yote imeishi, inakwenda kuzalisha, kuwatajirisha wananchi wa Ngara. Wakulima wa kahawa oye! Na sisi kwenye kahawa zetu, ndugu zangu, mimi msemaji wenu na mtetezi wenu ninasema kwamba Mama Samia ametuelekeza kahawa yako kamuuzie mtu mwenye bei nzuri. Ndio maana kahawa sasa inaenda kuuzwa kwenye mnada. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hilo ndugu zangu tumeendelea kulisimamia, na nataka niwapongeze Ubumwe ya Ngara Farmers, wamefanya vizuri sana kwenye eneo hili, wanajiongeza maana baza nyamahera make yunda kazana yandi tuzongende kuja nyene ya nyamahera
Ni sahihi.
Lakini kazi ya Ngara Farmers itabaki pale pale, lakini mimi nitawasimamia wakulima, nitahakikisha kahawa yako inauzwa kwa mtu mwenye bei
nzuri.
Sasa niwaombe Ngara Farmers, kwa sababu mnasimamia mnada, naomba mnihakikishie kabla ukienda kuchukua kahawa ya mwananchi wangu nyumbani kwake ukaipeleka pale kwenye gari, usiuze hiyo kahawa mpaka umewasiliana na mwananchi wangu ameridhia kwamba uza leo. Narudia tena, umekwenda nyumbani kwa Stini Uganda, umechukua mifuko 20 ya kahawa, umeenda kuitunza kwenye gari, tunasubiria mnada wa kwanza. Stini Rugana akisema leo mimi kahawa yangu sitaki uzwe kwenye mnada, usimlazimishe kuuza. Amba yajanye mwijora karota ngwejongo bazunguza mahera menshi ushake kuguza umunsi aronke make. Kahawa yako mwananchi wa Ngara ambaye mimi nikiwa mbunge itauzwa unapoamua na kushirikishwa kwamba hii bei ulioniambia nimeridhika nayo ni muguze. Wakulima oye! Ni kwa nini ninasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu nataka kuweka wazi, lakini nataka wananchi wangu mshirikishwe kwenye maamuzi ya kuuza kahawa yenu.
Aidha, mkurugenzi wa bodi ya kahawa akizungumza na wananchi katika ugawaji wa kahawa hizo amewaambia na kusisitiza kuhusiana na bei elekezi za kahawa kutoka serikalini.
Huu ni mradi mkubwa sana na lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba hali za Wanangara zinafanyaje? Zinaboreka. Kahawa oye! Ningependa pia kuwapa taarifa na imani nyinyi wenyewe ni mashuhuda, mmeona jinsi ambavyo kwa mwaka huu bei za kahawa zimekuwa zikienda wapi? Juu. Mnafahamu kwamba huko nyuma, Mheshimiwa Mbunge, ni kwamba kahawa ya Robusta haijawahi kuuzwa kwenye zaidi ya shilingi 1400 kabla Mama Samia Suluhu Hassan hajaanzisha mfumo wa mnada wa kahawa. Samia oye! Mheshimiwa Mbunge, ni kwamba kwa sasa bei kubwa kabisa ambayo imeshawahi kufikiwa Kwenye mnada wa kahawa ya maganda ni shilingi 3,425. Kahawa ule. Na wastani wake kwa wengi imekuwa ni shilingi 2,000 mpaka 2,500. Mambo mazuri sio mazuri? Mazuri. Kahawa tutaipanda tuipande? Tutaipanda. Asante. Sasa kwa mwaka huu hapa pana zaidi ya miche 900,000. Ni mpango wetu kwamba mtakapochukua miche hii na kwenda kuipanda, maana yake ni kwamba huko mtazidisha nini? Uzalishaji, si ndio? Sasa kama tutaendelea tukiondoa miche hii 900,000 na zaidi, kuna miche milioni 1 tena italala. Kahawa oye! Yote hiyo mipango ya serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na nini? Na hali bora za maisha. Mheshimiwa mbunge, ni kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan daktari imeendelea kujali wananchi. Wananchi hawa ni mashahidi kwamba hapo nyuma wanafahamu kwamba kodi za kahawa zilikuwa takribani kodi 47, lakini zile kodi kupitia kikao cha waziri mkuu tarehe 29 mwezi wa 3 alipunguza kodi 42 na kubakisha kodi 5, ambazo hizo kodi zote zilikuwa na malengo ya kuhakikisha kwamba mkulima na zao lake la kahawa na chama vinaendelea mbele. Nitakupa kwa ufupi tu kuonyesha hizo kodi ambavyo jinsi tano zilizowekwa zinavyomgusa mkulima na zao lake. Pia kodi hizo, Mheshimiwa mbunge, ni kwamba hazilipwi na mkulima, hazilipwi, si ndio jamani? Kodi hizo zinalipwa na mnunuzi baada ya kumpa mkulima fedha ile ambayo imepatikana mnadani.
Hii ni Aunty Juliet TV na mimi ni Shangazi. Usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia tunapatikana Instagram, YouTube na Twitter kwa majina ya Aunty Juliet TV.